Ya, na hapa tupo jikoni ambapo hapa tupo na kamati ya chakula ambayo tutaenda kufanya nao mahojiano na wenyewe. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Samahani, tunaomba kujua majina yako kwanza.
Naitwa Doris Humphrey Shadrack.
Doris, wewe ni mwanafunzi?
Yes. Hapana, kwa sasa mimi ni daktari.
Ni daktari. Wow.
Tunamshukuru Bwana, yes, tumemaliza mwaka huu, namshukuru Bwana, Bwana amekuwa mwaminifu sana. Kwa hiyo kwa sasa nimehitimu pale kwenye chuo cha Muhimbili mwaka wangu wa 5 na ni daktari wa binadamu.
Ya, ni daktari wa binadamu sio mifugo.
Kabisa.
Ya, sisi hapa tumekuja tukitaka kujua, maana tumekuona hapo unaoshaosha vyombo, na najua hii ni kamati kabisa ya chakula, na hii kamati ikipotea bwana, hata mkutano na wenyewe unakuwa kidogo huko sawa sawa. Je, tunataka ushare na sisi experience kwamba ni mmejifunza nini hapa katika Outreach Mbasa Ifakara?
Okay. Kwa kweli ni mambo mengi sana. Watu wa jikoni wanaweza wakasema vitu vingi zaidi, lakini mimi kilichonigusa kuliko vyote kwenye eneo la jikoni ni jinsi ambavyo tumeweza kuaminiana na kufanya kazi kwa pamoja na uzoefu. Sio kwamba tulikuwa tuna uzoefu mkubwa sana. Yes, lakini Mungu ametujalia, especially watu wapya walioingia jikoni, Mungu amewapa neema na karama ya tofauti kabisa. Kwa hiyo outreach ya hii ya mwaka huu huku Mbasa Morogoro, kwa kweli tuseme Mungu amekuwa mwaminifu. Na kingine ambacho nimekiona ni cha tofauti na outreach nyingine ni kwamba tumewajibika na tumehudumiwa hata katika maombi. Yes. Outreach zingine tulikuwa tunaona yamkini kutakuwa kuna muda unakosekana, lakini kwa sababu Mungu ametujalia watu wengi, unaona, na watu waliojitoa kwa uaminifu, basi tumepata muda wa kushiriki hata katika maombi, matukio mengine. Ndiyo.
Ya, maanake hapa kuona jinsi nilivyosikia tu kwa kuongea, nijua kabisa kwamba wewe sio wa mazingira haya. Wewe sio wa mazingira haya. Je, ushaitumia vitu kama hivi?
Vitu gani kuni?
Hivyo mnavyotumia kuni, mafiga mafiga, chakula cha watu wengi.
Hata huku si ndo nyumbani. Huko ndo nyumbani. Tuseme kama haujaja outreach na umetokea umeishia Dar. Umekulia Dar, umeishi Dar, umezaliwa Dar au umezaliwa mjini tuseme, ambapo unatumia gesi, sijui mara moja moja ukitaka kuchemsha maharage ndo unatumia mkaa. Ukija outreach utajifunza mengi ya mwilini na ya rohoni. Kwa hiyo mkaa, kuwasha, sijui kuchochea na kila kitu tunajifunzia huku. Mungu ni mwema.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wewe kupika kwa kutumia kuni na mafiga umejifunzia outreach baada ya kufika CASFETA MUHAS.
Nimejifunzia outreach kwa kweli. Baada ya kufika CASFETA MUHAS.
Hii ni outreach yako ya ngapi?
Outreach yangu ya 5.
Kwa kila mwaka wewe upo.
Mungu ni mwema, kila mwaka amenipa neema ya kuwepo.
Je, unawashauri nini ambao hawajaweza kufika hapa, ambao ni sio finalist, labda hajawahi fika kabisa, labda ni first year lakini kutokana na changamoto hajawahi kufika, unamshauri nini?
Naweza nikasema hii ni fursa. Yaani kama atakavyofikiria fursa nyingine yoyote, hii ni fursa kubwa kwake yeye kama yani individually, lakini pia katika mwili wa Kristo. Ni fursa kwake kukua kiroho, kukua kijamii, kwa sababu hapa tulipokuwa Morogoro au tukiwa outreach tunajifunza kushirikiana na wanajamii wanaotuzunguka, watu ambao hauwajui, utaishi nao kwa wiki moja na unatakiwa uwe umejenga uhusiano mzuri, ushirika mzuri. Kwa hiyo unajifunza mambo mengi kiroho, unajifunza kushuhudia. Neno la Mungu linasema muwe tayari kuitetea imani yenu, muwe na maneno ya kuweza kuwashirikisha watu ambapo kweli mnaonekana kabisa mmejifunza neno na andiko la Mungu, sio tu kutoa ushuhuda, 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 lakini neno limejaa. Unaona, Kwa hiyo unajifunza mambo ya kiroho, kuomba. Tulikuwa tuna maombi ya saa 7 mpaka saa 11. Kwa hiyo unajifunza kuomba, unajifunza mambo mengi na unakujenga wewe na kanisa la Kristo kiujumla. Kwa hiyo ni fursa, naomba kila mmoja ambaye anaweza kufika asikose. Na kama hawezi, tengeneza namna uweze.
Aya, twende tunyosha mikono mitano, semester 10 hizo umemaliza ndani ya chuo cha afya na sayansi ya Muhimbili.
Amen.
Ya, tunaendelea na kipindi chetu cha Outreach Mission na hapa tupo na dada zangu ambao watajitambulisha afu kisha tutaendelea na challenge yetu.
Dada karibu, unaitwa nani?
Naitwa Faith Manganga, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo cha Muhimbili.
Unasoma kozi gani pale Muhimbili?
Na nasoma environmental health science.
Environmental Health Science. Kwa Kiswahili?
Mimi sijui.
Kwa Kiswahili hujui? Eti kwa Kiswahili environmental health science.
Afya mazingira.
Afya ya mazingira. Tunaweza kusema afya ya mazingira, ameshasema afya ya mazingira. Sema dada unaitwa nani?
Naitwa Anna Peter, ni mwanafunzi wa uuguzi na ukunga, nipo mwaka wa pili,
Mwanafunzi wa uuguzi mwaka wa pili, chuo gani?
chuo cha Muhimbili,
Wewe ni CASFETA MUHAS.
ni CASFETA MUHAS.
Na wewe pia ni CASFETA MUHAS.
Mimi CASFETA MUHAS.
CASFETA MUHAS kuanzia tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 waliweza kufika hapa Mbasa, tarafa Ifakara, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro kwa ajili ya huduma ya umisheni. Je, wewe wakati unatoka kule, naamini kwamba wote ni mara ya kwanza kufika mahali hapa.
Ndio.
Kwa hiyo je, wakati unatoka kule ni nini yalikuwa ni matarajio yako kwamba ukifika Outreach Mission wewe ulikuwa unaelewa nini? Je, ukifika Mbasa nini yalikuwa matarajio yako kwamba utakuta nini, utafanya nini?
Matarajio yangu kufika huku Mbasa, cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuwafikia watu wa Mbasa na kuhubiri Injili kwa watu wa Mbasa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa matarajio yako. Mbali na hicho, ni kitu gani chengine ambacho ukikutarajia lakini umekikuta? Unaitwa Anna Peter Seti, ni mwanafunzi wa uuguzi, upo mwaka wa pili, chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili.
Ndio, naitwa. Ndio. Ndio.
Ni kwamba sijawahi kuona kwenye matukio ya kule, labda wewe ulikuwa unahusika sana katika sehemu gani
Mimi sana nilikuwa nahusika na maombi ya usiku ya kukesha kuanzia saa 7 mpaka saa 11, lakini pia nipo jikoni.
huko jikoni?
Ndio.
Je, hapa jikoni wewe experience ni kitu gani ambacho hujawahi kutumia hapa jikoni lakini ulipofika mahali hapo umeweza kutumia na kujifunza?
Kwa kweli mahali hapa nimejifunza vitu vingi, hasa katika kupika. Unajua hapa tunapikia watu wengi. Kwa hiyo zile ratio kwamba kitu fulani wanatumia watu wangapi, nimejifunza sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza.
Umejifunza. Hakuna mtu ambaye amewahi kukosa chakula huko alalamika kwamba chakula kibaya?
Hizo ni changamoto tu ambazo zipo, lakini hatujai kulalamikiwa direct, sijajua huko kwa watu wengine. Hatujai kupata moja kwa moja kwamba kuambiwa kwamba chakula kilikuwa hivi. Hapana.
Je, wewe kama wewe wakati unakuja tofauti wakati unakuja na ulivyofika hapo, wewe yani umejifunza nini mahali hapa ambacho hukutarajia kukiona lakini umekiona na umejifunza?
Kwa kweli kitu ambacho sikukitarajia, kwanza malengo yangu kipindi tumefika hapa, nili expect kwamba tutakuwa tu tunafanya injili, yani muda ambao tuko mwingi ni wa injili, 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 lakini imekuwa ni tofauti, yani imekuwa tofauti na matarajio. Cha kwanza, yani maombi, muda wa maombi umekuwa ni mwingi, watu wanaomba, muda wa ushuhudiaji umekuwa pia ni kwa kiasi kikubwa. Hata sisi watu wa jikoni tulikuwa tunapata pia muda wa kwenda kushuhudia, sio kwamba muda wetu kwa jikoni. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana.
Umejifunza vitu vingi hapa Mbasa Ifakara, lakini unawashauri nini first year wajao, yani mwaka wa kwanza ambao anataka kujiunga kuhusu CASFETA MUHAS?
Kuhusu CASFETA MUHAS, kwanza hii ni chance, yani hii ni fursa ambayo mtu anatakiwa aitumie. Sio kwamba tu unajifunza mambo ya kiroho, lakini pia unajifunza na mambo mengine. Kuna watu wamekuja hapa hawajui kupika, lakini ukiwa huko jikoni unajifunza vitu vingi, kuomba muda mrefu. Mimi ni shuhuda, mimi nilikuwa siwezi kuomba zaidi ya masaa 4, lakini kufika mahali hapa nimeweza na mpaka sasa hivi ninaweza kuomba zaidi ya masaa 4. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejivunia. Kwa na washauri first year wasije wakakosa outreach, kwa sababu ni sehemu ya kujifunza vitu vingi, unakuwa kiroho lakini pia na vitu vingine vya mwilini.
Je, hujailia ulipoamshwa saa 11 uende ukaombe au saa 7 kwenda kuomba, hujailia?
Hapana, sijai kulia kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana kuomba.
Penda kwa ulikuwa unaamka kwa roho safi,
Nilikuwa naamka kwa moyo wangu wote.
kwa moyo wako wote kabisa.
Ndio.
Sisi hapa mpaka hapa hatuna la ziada. Tuna shine shine shine. Ya, kuna kitu kinaitwa door to door, unakifahamu?
Ndio, nafahamu.
Umeshawahi kufanya?
Ndio.
Mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja, maana yake ulienda siku moja tu.
Nilienda
Je, mtu akisema door to door unaelewa nini kuhusu door to door?
door to door, yani nyumba kwa nyumba.
Tunaenda nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kutangaza jina la Yesu Kristo.
Kwa tunaenda nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba.
Je, ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo baada ya kwenda na grupu lako au wewe kama wewe mlivyoenda door to door?
Kwa kweli nenda siku moja, sisi tulikuwa na changamoto nyingi sana, sababu watu walikuwa na utayari wa kutusikiliza, tuliweza kuwapa, yani walitupa attention, lakini wengi wao walikuwa hawajui kuhusu habari za Yesu, na tulipata lakini kuwaelezea na kuwahubiria, na kuna wengine waliokubali kuokoka, lakini kuna wengine hawakuwa tayari.
Je, wewe na grupu lako mliweza kuwafikia watu wangapi ambao, yani watu wangapi kwa ujumla wewe na grupu lako, yani wewe kama wewe mlikuwa mnaenda wangapi wangapi kwanza?
Tulikuwa tunaenda watoto watatu,
Watoto watatu. Je, hao watu wako watatu ambao uliweza kuongozana, uliongozana na nani na nani?
niongozana na Ezekiel Nyeho na Simon Lufungi.
Na Simon. Je, mliweza kuwafikia watu wangapi?
Kwa ile siku, kwa kuwa ilikuwa ni siku ya tatu, tulifikia nyumba kama tatu, maana nyingi zilikuwa zishafikiwa na watu wengine. Kwa tulikuta kama watu tuseme kama 8.
Watu kama nane. Katika nane
Kati yao walikuwa wawili.
waliokoka ni watu wawili. Je, una kumbukumbu ipasavyo kuhusu CASFETA MUHAS Outreach Mission ndani ya Mbasa?
Yes,
Una kumbukumbu? Mimi nataka uniambie day one ya mkutano alihubiri nani?
day 1 ya mkutano. Day 1 ya mkutano alihubiri Israel.
Ya, correct bwana. Ametisha kabisa kwamba alihubiri Israeli Nyeo.